Sasa wamefika wakamwachilia maua pale, lakini wanasubiri operesheni ya mume wake ikamilike. Hapo ndipo watakapoamua kuchunguza kupitia risasi iliyotumika. Watajua mmiliki halisi risasi nani. Jamaa akarudisha risasi zake kwenye chemba baada ya yule chali kutaka kutumia hii bunduki. Akaambiwa ni traffic officer tu, yaani majukumu yako, kazi yako na sisi ni tofauti.
龙大队长，
Akaambia Captain Long,
交警能进特警队吗？
kuna uwezekano mimi kujiunga na SWAT?
可以，
Anaambia uwezekano upo.
考过了再说。
Endeleza elimu yako na ufaulu, utajiunga na sisi tu. Katoa heshima namna hiyo. Jinsi ya kujiunga na SWAT ni kuendeleza elimu na kujiunga nao tu, hakuna ujanja mwingine.
龙头，
Sasa Captain, tunafanyaje?
招兵买马呀！哎，这小子在交警队，
Bado tunasubiri uchunguzi. Ukishakamilika manake tutafata maagizo kumkamata huyo mtu au kikundi cha watu kilichohusika na uhalifu mkubwa namna hiyo.
你凭什么？原来你也有。让铁牛查一下他资料。
Wanauelewa ugumu wa kazi jinsi ulivyo, kwa lazima utafanya kazi.
刘医生，
Manesi wanatoka. Huyu ni Dr. Liu. Akaambia Dr. Liu, ngoja nikuache.
龙头，我楼下等你。
Kapteni, mimi nakusubiri kule chini.
怎么巧？
Dr. Liu akabaki na Captain Long.
我来看望受伤的交警。
Umefuata nini ambayo nimekuja kumwona? Ai, traffic iliumia.
正在
Huyu mwanamke mara nyingi huwa anampendaga sana captain, lakini inakuwa serious sana kuonana mara kwa mara, maana yuko katika majukumu yake ya kazi na anampenda. Sasa jamaa anataka kupanda kwenye lift, binti amesubiri kwanza.
还有任务。
Ambaye na mission ya kuwahi kwa sasa, nafikiri sitakuwa na muda wa kuongea nawe kwa sasa hivi. Tatafuta siku nyingine. Afungua lift, jamaa anaingia zake. Binti anashindwa kusema kitu. Ya, lakini sasa ndio hivyo. Yeye ni daktari.
这个人呢？
Ambaye mtu ina maana siku zote apate muda na mimi kweli. Tamfukuzia mpaka mwisho siku nimpate. Haya. Binti anachezea kompyuta wakati ule.
头疼。
Wazee, nahisi maumivu ya kichwa. Sikumbuki chochote. Napoteza kumbukumbu.
他们想要你，
Wewe jamaa, si tumesaidia maisha yako, nataka ushirikiane na sisi. Umepoteza kumbukumbu kizembe na mtu ambie.
谁想这么干？
Wale ni kina nani walikuwa wanakushambulia? Sema ni kina nani? Sasa mimi nitajuaje? Eh? Nitawajua vipi?
除了头疼，还
Na maumivu ya kichwa, nisaidieni kwanza basi sikiliza.
不要以为你在这起案件里是
Tumesikia jina lako unaitwa Jing.
二进，你的底子潮得很，
Sasa tuambie background yako, maana haiwezekani watu wakushambulia hivi pasipo sababu.
一直在盯着你，我们随时可以把你送到检察院，
Kama utashirikiana sisi utakwenda jela.
你自己都清楚。
Tuambie ili tukusaidie. Hao watu ni kina nani na kushambulia? Nani kakufanyia hivyo? Mimi si jamani, mimi nitakwambia nini sasa? Wewe unaona kichwa changu jinsi kilivyo? Ah, usimpige kwanza.
说你这事儿你混不过去。
Anaambia hichi kitu hakitakuacha kama utashirikiana sisi. Watu wanakutandika mchana kweupe na risasi, wanasema eti hujui. Hujui vipi?
我们肯定不会放过。
Unaweza vipi kushambulia pasipo kufahamu watu wanaokushambulia? Shirikiana sisi, ukikataa maana ni kwamba unataka kwenda gerezani tu. Lazima atoe ushirikiano, akikataa maana jamaa anaenda gerezani.
认识曾凯，
Hana ujanja mzee, ni noma sana. Yes.
我们把他抓起来。
吴局长，虽然我们已经确定了幕后主脑是曾凯，但是枪手还不知道在哪里，枪还在外头。我们现在还不能抓曾凯，枪在外头注定是个安全隐患。再说，曾凯也不一定知道枪
Anaambia mtu anasema kwamba hajui waliomshambulia ni kina nani, lakini itabidi tutumie uchunguzi wetu binafsi sisi kufahamu.
就更大了。
Na mimi tunapitia uchunguzi mgumu, lakini kuna possibility kubwa kupata majibu yaliyo sahihi.
也不是曾凯，不是黑吃黑，这些都是小儿科。那么这个
Anasema kama tungelisema ni ugomvi wa kawaida tu kati yao, isingehusika risasi. Kwa kuwa inahusika risasi, maanake kuna biashara za juu zaidi ya hatari ya maisha ambazo wanazifanya watu hao.
半天了，先给他们找点活干。
突击队是为破案服务的，职责是
Anasema to save the investigation, tutunze kwanza uchunguzi wetu, kesi itakuwa clear na nitakupatia kazi.
危险之前。
Kwa hiyo subiri majibu kutoka kwangu. Huyu ni binti ambaye yuko ni meja kwenye kikosi cha upelelezi.
对面忙吧，他请战没有错。猛虎继续待命吧。只有找到所有的枪手。
Kikosi kitaendelea na uchunguzi bila shaka. Kaambia sawa kamanda.
冯头，我看你还是挺照顾路遥的。
怎么了？
我们知道你不会问这种弱智的问题，你是给路遥一个在吴局长面前表现的机会，没错吧？啊？
看破不说破，你们俩不说话，没人当你们是哑巴。这回行了，没我们什么事儿了，只能等重案组的消息。
Jamani, senior sister, jamani. Jamaa nampenda sana binti.
那个
Umeniita nani? Nilisikia jina langu.
正直。
Jengji.
正直，侦班的。
Eh, kweli Jengji ni mimi. Kutoka Criminal Investigation Team.
对，
Wako nasemaje?
我现在在市局。
Unajua eh?
不错。
Unajua nini? Sema tu somba.
这有什么大不了的？
Unafikiri ni big deal sasa?
是不是在？
Unakwenda katika municipal criminal eh?
我在百花。
Amba ndio kule Baiua na kwenda kufanya upelelezi. Amba ni vizuri sana.
我还有事儿，那我先走了。
Basi nakwenda kufanya kazi yangu na sherehe zangu. Samani dadangu. Naweza kupata namba yako ya simu?
你不是重案组的吗？自己查吧。
Anaambia niko katika timu yangu kwa utanikuta huko.
这第一次问就失败。
First attempt nimefeli namna hii, yani jaribio la kwanza tu nimefeli kupata namba za huyu mtoto wa kike.
放牛了，出。
Lazima nipambane.
我是谈工作的。
Sasa jamaa anataka kupambana ili kupata namba ya mtoto wa kike. Na binti anamzugia zugia tu. Wakati kikosi wakati nao kinapiga tizi la kufa mtu.
队长呢？
好了，我起来了。怎么？
Anampa majibu ya koje. Tunakwenda kwenye mission.
藏有境外走私来。
Tumepata taarifa za kiintelijensia na aina ya bunduki. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni kupata detachment kwamba hichi kikosi kinapatikana wapi kwa sasa.
对案件
Intelijensia walishaiona.
所有人听我命令，一动队，走，走，跟我走。
Haya, basi kikosi kijiandae na wamfuate. Kikosi namba 1, namba 2, namba 3, na wote wana team leader wao. Wengine wanaongoza na maluteni. Lakini kiongozi mkuu ndo captain. Sasa wanakwenda mahali. Intelligence ishafahamika kwamba watu wale wanatumia risasi aina gani na business zao zinafanyika wapi kwa haraka sana kwenda kudhibiti. Hii kazi ni nzito babangu. Kitu ni SWAT. Episode ya 4. Ngoma inasonga mbele kama kawaida. Hakuna kupoa baba.
美军的制式武器混装在玩具枪里走私进口，不会吧？制式武器？
Sasa toys zinaruhusiwa kuuzwa zile bunduki za toy. Sasa wanasema kwamba jamaa wanafanya biashara za kuuza toy, lakini ndani yake wanauza pia na bunduki ambazo ni original. Tena hizi aina ya shotguns.
物证部门的鉴定，不是属于我们的制式武器。
Silaha hii anamiliki Marekani hasa sana sana.
我在现场看见的痕迹，
Kwa hiyo itabidi sisi tufanye kazi hatua moja baada ya hatua nyingine.
那这起案件的
Tufanye kwa ubora wetu unaostahili.
是简单的
Kujua watu mahali wanakopatikana na kuhakikisha kwamba tunawakamata haraka na upesi. Hatuhitaji kufanya makosa hata kidogo. Basi wakakubaliana na nini?
喂，
老黄，
Akaambia Hong, vipi? Hem, tuambie ni daktari kwa anasimamia katika operation.
我正打算
Anaongea na Captain Long hapo, ripoti ikoje? Tuambie aina ya risasi.
114，
Usajili wake ni MX 1014.
你没看错吧？
没错，是 MX101。
Hujakosea, kaambia sijakosea, MX 1014. Okay, washafahamu risasi, usajili wa namba. Kwa washajua watu wanaomiliki ni kina nani. Washawajua. Shotgun zilionekana wakati ule shambulizi. Kwa sasa ni hapa kidogo angalau kazi inakuwa nyepesi na kwa sio ngumu.
各单位注意，这里是龙头，经过核实，疑犯使用的是美军制式武器 MX1014霰弹
MX 1014。
武器。
Wanaojua hawa watu ni smugglers, wala uuzaji RSS bunduki kinyume na taratibu.